Marhaba mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye Citizen Nipashe, ukweli wa mambo, na mie ni wenu Swale. Mali ya mamilioni ya pesa iliporwa na kuharibiwa leo alfajiri wakati vijana zaidi ya 100 walipovamia jumba la Caxton hapa jijini. Inasemekana kuwa vijana hao walivamia jumba hilo kwa nia ya kuwafurusha wapangaji kwa nguvu, huku kukizuka vurugu na wenye biashara. Mtu mmoja alipigwa risasi na wengine kadhaa kujeruhiwa wakati polisi walipoingilia kati na kukabiliana na vijana hao.
We don't have any notice to be out of the place or to be told to get out. And I was surprised to find that guys are carrying stuff from offices, loading into private vehicles, and there were 3 lorries parked outside there. And the way the guys were behaving, they had crude weapons, breaking doors.
Ukivamia na wafanye damage kama hiyo wamefanya, askari wakiwa karibu ni jambo la kushangaza. Ni kujaribu kusema labda askari walikuwa aware na maybe hao watu walikuwa pia protected. Na hii mambo imejiri tu last week, kulikuwa na fire, moto hapo juu third floor, mahali pale niko third floor. Na actually kukiendelea vile kuko hivi tunaweza sema labda kuna tussle, cause baada ya moto kukakuwa na uvamizi, watu hawakuweza kuaccess the building. Sisi kama tenants tukajaribu tukaforce way in because we have work to protect, na hatujakuwa notified na management hata kidogo ya kuwa kuna jambo lolote.
Washukiwa saba wa kashfa ya Anglo Leasing wameshtakiwa hii leo na kudaiwa kujizolea mabilioni ya pesa kwa kutoa zabuni za miradi ya usalama kwa kampuni ghushi. Alikuwa waziri wa fedha ambaye ni seneta wa kaunti ya Kisii Chris Obure, waliokuwa makatibu wa wizara Sami Kyungu, Dave Mwangi na Joseph Magari, aliyekuwa mkuu wa shirika la posta Francis Chahonyo, aliyekuwa katibu wa hazina katika wizara ya fedha Samuel Bundotich na aliyekuwa mkuu wa kitengo cha kukabiliana na madeni katika wizara ya fedha David Onyonka walikabiliwa na mashtaka 22 mbele ya hakimu mkuu wa Nairobi Hannah Ndung'u. Kesi zao zitatajwa tarehe 18 ya mwezi huu.
Committed a breach of the trust affecting the public by initiating.
Matokeo ya chembechembe za DNA za maiti iliyopatikana huko Voi yamethibitisha kwamba ni maiti ya Meshack Yebei ambaye alikuwa shahidi katika mahakama ya ICC. Familia ya Yebei pia imethibitisha matokeo hayo kupitia kwa alama ambazo wanasema zinaambatana na Yebei waliyemfahamu wakati akiwa hai.
Sehemu zake za siri. Hiyo ndio sehemu ambayo alikuwa tortured, na kulingana na vile daktari nilipomuuliza, maana alikufa kama ameuma ulimi. Sasa daktari akaniambia hiyo inasema alikuwa na struggle sana na uchungu mwingi alipokuwa akifa.
John Kariuki ambaye ni kiongozi wa Serious Crimes Unit alisema hawezi kushika wale watu mpaka mwili upatikane. Sasa mwili umepatikana na ni wa Yebei. Sisi tulipeana majina ya suspects because they are known. I challenge them to arrest these people immediately.
Jopo la majaji saba wa mahakama kuu likiongozwa na jaji mkuu Willy Mutunga na naibu wake Kalpana Rawal hii leo limeanzisha mchakato wa kusikiliza kesi iliyowasilishwa na Wilson Thirimbu Mwangi na Francis Karioko Muruatetu walioshtakiwa na kupatikana na hatia ya mauaji mwaka 2003 na hivyo basi kuhukumiwa adhabu ya kifo. Kupitia wakili wao Brian Timothy, wawili hao wanasisitiza kuwa haki zao za kimsingi zinaendelea kuhujumiwa ili hali Kenya imeidhinisha katiba mpya isiyokubalia adhabu ya kifo na hivyo basi kulazimika kukata rufaa.
Of the mandatory death penalty with domestic. And no. 54, Rule 54.
Two parties.
With copies Thinks and holds that ability of the mandatory death penalty with domestic. And
Familia ya Ibrahim Abdi Ali ya watoto 13 wakiwa wa pili inapata changamoto si haba. Hatimaye amepata kuweka tabasamu sio tu kwa nyuso za wazazi wake bali pia jamii nzima ya kaunti ya Mandera kwa kupata alama ya A katika mtihani wa kitaifa uliotangazwa matokeo yake hapo jana. Ali ambaye alikuwa akifukuzwa shuleni kwa kukosa karo pamoja na masomo yake kukatizwa na mapigano ya kiukoo eneo la Ramu na kughaibishwa na baa la njaa, alikuwa akitoa mafunzo kwa wanafunzi wa shule ya upili ya Taufiki mjini Mandera tangu kumalizika kwa shule mwaka uliopita.
But the journey brought me is a very simple one. As I just said, it has been very long, painful and tiresome. I was schooled in Rhamu that you all know it has been characterized by fire outbreak, by disease, by war, and every other calamities that begins from nowhere and ends nowhere.
Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa kutoka Citizen Nipashe. Mie ni wenu Swale na kuambia kwamba maisha ni kutafuta na sio kutafutana. Kwa heri.